MsituWaGwizulu sehemu ya 8. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Hansi Marcelini. Simulizi hii unaipata hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu ya 7 tulisha pale ambapo Mensa alikuwa anakumbuka miaka 3 nyuma wakati wanajuana na Beni, na tayari alikuwa kwenye gari amesinzia. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 8. Mensa akafumbua macho yake mara baada ya kusikia sauti ikiwa inamuita. Alipigwa na butwaa mara baada ya kutoona chochote zaidi ya giza tu lililokuwa limetawala eneo hilo. Akajiinua chini alipokuwa amelala chali, na hapo ndipo alipogundua kwamba hakuwa ndani ya gari kama ambavyo alikuwa anadhania. Alikuwa ardhini tena kwenye udongo pamoja na nyasi. Beni, Beni, alipaza sauti yake kuita huku akiwa anapapasa papasa mikono yake hewani. Mapigo ya moyo wake alianza kudunda kwa kasi sana, huku uoga pamoja na hofu vikiwa vimetapakaa katika mwili wake. Alisimama na kisha kujiandaa kwa lolote ambalo litatokea. Beni, uko wapi? Aliuliza swali hilo kwa ghadhabu. Shh, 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 shh. Kimya. Sauti nzito ilizungumza vile kumzuia. Ukimya ulitawala huku akiwa anaendelea tu kusikilizia chochote kitakachotokea. Mara akaanza kusikia mlango ukiwa unafunguliwa. Akategesha masikio yake vizuri kusikiliza mlango huo huku akiwa anajitahidi kuyatoa macho yake pima, lakini hakuweza kuona chochote kile. Punde vishindo vya nyayo za mtu zilikuwa zinakanyaga katika ardhi hiyo aliyosimama vikaanza kusikika. Vishindo vile vilikoma na ukomo wake na wazi ulionyesha aliyekoma kwa mbali na alipokuwa amesimama Mensa. Kaa chini, sauti ikaamrisha vile. Mensa akawa bado haelewi ati sauti ile ama akimbie, lakini ghafla akashtukia akiwa anakarishwa chini kwa nguvu pasipo kuguswa na mtu yoyote ule. Alianza kuhema kwa kasi huku uoga ukiendelea tu kumwandama. Umefuata utajiri, sio? Ndio. Mensa alijibu vile kwa hofu huku akiwa anatikisa kichwa chake. Mara sauti ile iliyomhoji ikaanza kusikika tena ikiwa inacheka. Ilicheka na kudumu katika kicheko kile kwa muda kabla ya kunyamaza. Una uhakika unataka wa utajiri uliofuata hapa? Ndio. Basi umeupata. Sauti ile ilimpatia kidogo matumaini Mensa, lakini bado hofu iliendelea tu kutawala katika moyo wake. Ukimya ulitawala huku Mensa akiwa anaendelea tu kusikiliza swali ambalo litafuata mara baada ya pale. Utajiri umeshaupata, lakini kuna masharti muhimu ya kufuatisha. Je, upo tayari? Sauti ile ikahoji baada ya ukimya ule. Ndio, nipo tayari, Mensa alijibu vile huku mapigo ya moyo wake yakidunda kwa kasi sambamba na kuyasubiri hayo masharti ambayo atapewa. Sauti ile ikacheka sana kwa muda mrefu kama ilivyofanya hapo awali. Mensa alibaki kimya tu akiwa anasikilizia sauti ya kiumbe ambaye hakuwa anamuona. Kicheko kilikata ghafla na sauti ile ikaendelea kuzungumza. Ni lazima uondoshwe nguvu zako za kiume. Mensa alishtuka sana mara baada ya kusikia vile, lakini sauti ile ikaendelea tu kuzungumza. Mbali na kuondoshwa nguvu zako za kiume, lakini pia lazima uoe mwanamke. Mensa alizidi kuchanganyikiwa sana mara baada ya kusikia masharti hayo mawili ambayo kwa pamoja hayakuwa yanawezekana. Kivipi? Akajikuta akiwa anauliza vile. Sikiliza, hapa hakuna maswali, ni utekelezaji peke yake. Maswali ungeuliza kabla hujafika hapa. Mensa ilibidi abaki kimya tu na sauti ile ikaendelea kuzungumza. Na ili utajiri wako udumu ni lazima upate mwanaume wa kukuingilia. Nini? Nini? Haiwezekani. Mensa alijikuta akiwa anazungumza vile kwa sauti ya juu. Akastukia kofi zito likitua shavuni mwake mara tu baada ya kuzungumza vile. Akatulia na sauti ile ikaendelea kuzungumza. Ni lazima uyafanikishe hayo, na huwezi kupinga ikiwa tayari ushapewa huo utajiri. Ni kutekeleza tu kwa sasa. Na ili siri ya kuingiliwa kwako isivuje, ni lazima yule aliyekuleta hapa ndiye awe anakuingilia. Beni? Akajikuta akiwa anazungumza vile kwa sauti ya chini huku akiwa anamwaza Beni. Inawezekana huyu Beni ndio michezo yake nini? Yaani analeta huku watu na kulipa kodi design hiyo? Akajikuta akiwa anajisemea vile kwa moyo wake wakati akiwa anamfikiria Beni.
Na kingine cha mwisho, ni lazima uachane na huyo binti unaishi naye kwa sasa, na tena ikiwezekana mapema kabla hujaanza kumiliki utajiri wako. Lakini pia unatakiwa uoe haraka iwezekanavyo mara tu baada ya kumiliki utajiri wako. Messi alibaki kimya tu akiwa anafikiria lile sharti la kuingiliwa. Angeanzaje kitu ambacho hakuwahi kabisa hata mara moja wala kukifikiria? Yaani mwanaume mwenzangu aniingilie mimi? I say hii ni too much kabisa. Ningeyajua haya wala nisingekubali kabisa kuja. Basi unaweza kwenda. Fuatisha ule mwanga na usigeuke nyuma. Mara tu baada ya kauli hiyo, mwanga wa taa za gari ukaonekana. Messi akashtuka na kisha kujinyanyua pale chini. Alianza kuzipiga hatua kufuata mwanga ule, na baada ya hatua ndefu alikutana na barabara ya lami peke yake. Alipogeuka nyuma ndipo alipogundua kumbe walikuwa msituni. Uoga ukarudi tena upya katika moyo wake na kumfanya aanzishe hatua za mbio kuikimbilia gari ile iliyokuwa imesimama ikimulika taa zake alipokuwa yeye. Baada ya mbio zile, hatimaye akaifikia gari ile, na hapo ndipo alipogundua kwamba ilikuwa ni gari ile aliyokuja nayo ambayo dereva alikuwa ni Beni. Aliuvamia mlango na kisha kufungua, akazama ndani na kuketi kwenye viti huku akiwa na hofu sana. Vipi? Umemaliza? Alikutana na swali hilo. Alipomtazama mtu aliyekuwa anamuuliza swali hilo, ndipo alipogundua kwamba alikuwa ni Beni. Alikuwa ni mwingi wa tabasamu muda ule. Ndiyo mume wangu. Alijikuta akiwa anazungumza vile huku akiwa anamaliza na neno ambalo hata mwenyewe pia hakutegemea kabisa kama angelitoa. Akabaki akiwa anajishangaa huku lile neno lilikuwa linajirudia rudia kichwani mwake. Beni akawasha gari na kisha kuingiza gia. Safari ya kuondoka katika eneo hilo ikaanza. Ni kweli aliweza kumtimua mpenzi wake Mwantumu ambaye alikuwa anafurahia sana kutimuliwa kule, akisema kwamba muda mrefu alikuwa anataka kuondoka, lakini alikuwa anahofia kurogwa endapo ataanzisha yeye mwenyewe kuondoka pasipo kuchokwa. Kwa hivyo kutimuliwa kwake ilikuwa ni fursa aliyokuwa anaisubiria kwa muda mrefu sana. Maisha ya Mesa yaliendelea peke yake bila kuwa na mwanamke yeyote, na hapo ndipo Beni alipoanza kuwa anamuingilia. Na mara ya kwanza ilikuwa ni ngumu sana kwa Mesa kuzoea, lakini kadri mchezo ulivyokuwa unaendelea ndivyo alivyokuwa anaupenda na kufurahia pia. Na kadri vile alivyokuwa anazidi kuingiliwa ndivyo maisha yake pia yalivyokuwa yakibadilika kutokea kwenye ufukara kuwa na hali nzuri. Aliendelea vile hadi alipokuwa tajiri mkubwa mwenye makampuni. Hakumwacha Beni, mbali na kuwa mpenzi wake, vile vile ndiye aliyekuwa mtu wake wa karibu sana na mshauri katika biashara zake alizokuwa anazianzisha kwa pesa za giza. Haikuchukua muda mrefu akaamua kuingia katika ndoa mara baada ya kumwoa Aisha. Hongera sana Beni kwa kufanikisha kazi tuliyokupatia. Sauti nzito iliyozungumza kutoka upande wake wa kulia ndio aliyomshtua sana Mensa na kufanya katisha mawazo hayo aliyokuwa anayakumbuka huko nyuma. Alipoangaza uso wake alipotokea sauti ile, ndipo alipokutana na jitu kubwa lenye umbo la kutisha likiwa katika kiti, huku pembeni yake kukiwa na wasichana walio watupu kabisa wakimpepea. Mbali na wale wasichana waliokuwepo pale, lakini hakuweza kabisa kuonekana jinsia zake zaidi ya matiti peke yake. Aisha naye ambaye hajui lolote lililokuwa linaendelea, akanyanyua uso wake na kutazama kule ambapo alikuwa ameisikia sauti ile. Aliyatoa macho yake pima kwa mshangao mara baada ya kukutana na jitu lile ambalo hakuwahi kabisa kulikuta hapo awali. Lakini kiongozi, na huyu mwanamke mbona mmemleta hapa? Beni aliyerejesha umbo lake la ubinadamu aliuliza vile akiwa anatazama lile jitu lililokuwa limempatia hongera. Umesahau kosa ulilolifanya? Sisi tulikuagiza ukafanye nini na wewe umefanya kitu gani? Beni alianza kurudisha mawazo yake nyuma kukumbuka hicho alichokuwa ameagizwa na kosa ambalo alikuwa amefanya. Kikao cha ghafla kiliwekwa na majini ya koo zote kutoka katika himaya ya Gwizulu wakakusanyika. Kiongozi wao alisimama na kisha kuanza kuzungumza. Nimesikitika sana kuona kuna binadamu amevamia hii ngome na kusambaratisha baadhi ya koo katika himaya yetu. Nadhani hili ni tatizo tu. Nadhani hili ni tatizo tu la kutopeana taarifa. Sasa leo hii natangaza rasmi kama kiongozi wa himaya hii kwamba tutahakikisha binadamu aliyesababisha hili anaingia mikononi mwetu, tena kwa msaada wa binadamu wenzie. Makofi akafuatia mara baada ya kauli ile. Kwa hivyo nimewaita tu hapa kuwatahadharisha kwamba mkae mkao wa kula, muda wowote tunaweza tukaanza kazi. Wote wakafurahia sana kauli ile na kupiga makofi huku akiwa anamshangilia kiongozi wao. Haya, Mnaweza kutawanyika sasa. Beni aliyekuwa katika kundi la watu wale alinyanyua uso wake kumtazama kiongozi wao yule. Nifuate. Wengine wakatawanyika, lakini Beni yeye akazipiga hatua kumfuata kiongozi wake. Waliongozana wakiwa wanaelekea kwenye kijumba kimoja kidogo ambacho wenyewe walikuwa wanakiita nyumba ya siri. Wakafika ndani ya nyumba ile iliyokuwa imepambwa kwa mafuvu na mifupa ya binadamu iliyokuwa ikining'inizwa juu kwa kupitia kamba. Waliketi kwenye viti. Ehe, niambie sasa ni njia gani umependekeza kuitumia kumwangamiza mtu huyu kabla hatujaanzisha hii vita? Akamuuliza swali Beni huku akiwa anamtazama usoni. Bado sijafikiria, lakini swali niambia nimpeleke Joyce kule? Ya, ni kweli tumempeleka Joyce, lakini amesema kwamba yule kijana kuna nguvu za ziada zinamlinda, na tena kwa taarifa za awali zinaonyesha kwamba analindwa na jini mwenzetu kutoka katika moja kati ya koo zilizopita. Ni nani huyo? Bado hatujamfahamu, lakini yupo kwenye hatua muhimu tu ya kumfahamu. Basi na mimi naona niende nikaongeze nguvu. Beni alizungumza vile huku akiwa anaonyesha kumwaminisha kile ambacho alikuwa anazungumza. Hapana, hautaweza kufanikiwa. Kuna jambo nafikiria. Jambo gani? Itabidi utumie njia mbadala ya kuweza kuongeza nguvu zako. Na huku akiona yule kiongozi alizungumza vile huku akiwa anachukua kitabu kilichokuwa pembeni ya kiti ambacho alikuwa amekalia. Alianza kufunua kurasa za kitabu kile ambacho kilikuwa kimeanza kuchakaa. Beni alibaki tu akiwa anamtazama bila kuelewa maana ya kufanya kile ambacho alikuwa anafanya. Hiki kitabu alinipatia marehemu baba yangu. Sijawahi kukaa chini nikakisoma kabla, lakini nilipokisoma mara baada ya angamizo la binadamu nikajiona mjinga sana. Yule kiongozi alizungumza vile kwa akiwa anamtazama Beni, bado kitabu kile kikiwa mkononi mwake vile vile. Kivipi? Lile shambulio lilikuwa limeshatabiriwa katika kitabu hiki na namna gani ya kulizuia, lakini kibaya ndo hicho. Hatuna utaratibu wa kusoma, tunaangamia tu kwa kukosa maarifa. Kimesema namna gani ya kujilinda? Yule kiongozi akaachia cheko huku akiwa anakifunika kile kitabu, akakirejesha pale pale ambapo alikuwa amekitoa, akamtazama Beni. Ipo njia moja ambayo ni kunasabiana na binadamu. Yule kiongozi alizungumza vile huku akiwa anamtazama Beni. Bado sijakuelewa. Kwa kuwa hii ni vita ya jini na binadamu, basi ni lazima tumteue jini mmoja ambaye ataweza kuingilia maisha ya binadamu na kuchukua vinasaba kutoka kwa binadamu na kuviingiza katika mwili wake. Kwa kufanya hivyo tunaweza kumwangamiza huyu binadamu na yeyote atakayethubutu kuingilia himaya yetu. Bado Beni alikuwa amedua asielewe kabisa kiongozi wake nini alikuwa anamaanisha. Nitakutuma uende duniani ukaniletee mwanaume yeyote na kisha tumpatie utajiri, utajiri ambao utakuwa ni mtego sana kwake. Jukumu lako ni kumuingilia kama vile mwanamke mpaka pale nitakapokuamrisha kuwa imetosha. Baadaye binadamu itabidi aletwe huku kumalizia hiyo ambayo itakuwa ni kinga kubwa sana ya kuweza kupambana na yule mshenzi. Hiyo itawezekana vipi mkuu? Kuna mwanaume wa kibinadamu atakayekubali? Kuna mwanaume wa kibinadamu atakayekubali kufanywa hivyo? Au pasipo yeye mwenyewe kujijua? Hapana, ni lazima ajue, na ndipo dawa itakuwa imekamilika. Yule kiongozi alizungumza vile huku akiwa na tabasamu na kunyamaza kidogo, akameza mate aliyojaa kinywani mwake na kisha akaendelea kuzungumza. Binadamu siku zote ni watu wa tamaa. Kupitia tamaa yake basi ndio itakuwa ni msaada wetu kufanikisha hilo. Beni akajikuta akiwa na tabasamu mara baada ya kauli ile ya kiongozi wake. Akatikisa kichwa kukubaliana na hilo alilokuwa amezungumza kiongozi wake. Lakini jichunge sana, usifanye hicho utakachokuwa unakifanya kwa binadamu mwingine yote zaidi ya usifanye hicho ambacho utakuwa unakifanya kwa binadamu mwingine zaidi ya yeye tu, hata kama huyo mwingine atakuwa wa kike. Utakapofanya hivyo utakuwa umemponza huyo binadamu mwingine, na hapo tutakuwa na kazi nyingine kubwa katika kukamilisha dawa hiyo. Mawazo yake yalikomea pale mara baada ya kuikumbuka vyema kauli hiyo aliyokuwa ameitoa kiongozi wake. Akabaki tu akiwa anamtazama kiongozi wake kwa sura ya kuomba msamaha. Akazipiga hatua karibu na kiongozi wake na kisha kupiga magoti. Naomba nisamehe sana ewe mtukufu kiongozi. Kiongozi akaachia cheko kabla ya kupeleka mkono wake na kutua kichwani mwa Beni. Inuka, nimeshakusamehe. Beni akainuka huku akiwa anaachia tabasamu la furaha. Sasa wewe ndio utakayekamilisha dawa kwa maagizo nitakayokupatia.
Lakini kwanza naomba kinywaji cha damu kutoka katika mwili wa binti yule. Yule kiongozi alizungumza vile kwa akiwa ananyosha kidole chake kuelekeza pale ambapo Aisha alikuwepo. Aisha akaanza kurudi nyuma kwa hofu. Beni aligeuka na kisha kumwelekezea uso wake Aisha. Akaukunja kwa ghadhabu na kisha kuanza kumsogelea. Aisha alianza kujirudisha nyuma kumwepuka Beni aliyekuwa akija huku uso akiwa ameukunja kweli kweli. Alijikuta akiwa anagota kwenye mti. Akashtuka, na wakati ule bado Beni alikuwa akizidi kumfuata tu taratibu, na kadri alivyokuwa anazidi kumfuata ndivyo alivyokuwa anazidi kubadilika umbo pamoja na sura. Hatimaye mpaka anamfikia alikuwa ameshabadilika na kuwa kiumbe chenye kuogopesha kweli kweli. Akausogeza uso wake karibu kabisa na uso wa Aisha aliyekuwa akichuruzikwa na jasho la hofu, na huku alikuwa anatoa sauti za kuonyesha kwamba alikuwa na uoga sana. Beni akatoa mungurumo mkubwa uliotibua tumbo la Aisha. Hazikupita dakika nyingi, maumivu ya tumbo chini ya kitovu yakaanza kumbana. Aisha akaachia ukunga wa kelele huku akiwa anashikilia tumbo lake kwa maumivu. Beni akapeleka macho yake na kisha kuyatulisha katikati ya mapaja ya Aisha. Akajikuta akiwa anafurahia mara baada ya kukutana na kimiminika chekundu kilichokuwa kinakaribia weusi kutiririka miguuni mwa Aisha. Akageuka nyuma na kisha kumtazama kiongozi wake. Wakajikuta wakiwa wanagonganisha macho yao. Kiongozi, tumefanikiwa kuipata almasi ndani ya himaya yetu. Beni alizungumza vile kwa furaha sana, huku bado macho yake akiwa bado ameelekeza tu alipokuwa kiongozi wake. Unamaanisha nini? Sauti ya kunguruma ya kiongozi wale wa himaya ya Gwizulu ilivumia katika eneo hilo. Ametoa damu ambayo inaweza kuangamiza vizazi kwa vizazi vya binadamu. Damu? Damu ipi? Mkusi uliniambia kwamba binadamu anaweza kuangamizwa kutokana na asili yake haswa. Sasa umemaanisha damu ya hedhi? Ndiyo kiongozi. Beni alizungumza vile huku akiwa anaacha tabasamu lililomzidisha kutisha zaidi. Kiongozi yule aliacha kicheko kilichovumia ndani ya himaya hiyo nzima na kusababisha ndege walioko katika miti kujikimbiza kwa kupiga mbawa zao. Haikuisha pale tu, kicheko kile hakikuisha pale tu, kiliweza kupaa hadi kwenda mbali na kisha kikatwa ndani ya nyumba moja iliyokuwa na watu wawili wakifanya maombi huku akiwa wameyafumba macho yao. Alikuwa ni Mzee Kobe pamoja na Rubeni. Kicheko kile kilitwa ndani ya sikio la kulia la Mzee Kobe. Kobe aliyafungua macho yake kwa nguvu, akaangazangaza na kujaribu kutafuta mmiliki wa sauti ile. Hakumuona yote zaidi ya Rubeni aliyekuwa amempatia maagizo ya kufumbua macho kipindi wakiendeleza maombi ya kichawi wakiwa wamejistiri na kaniki pekee zilizokuwa zimepauka. Basi ushinde upo kwetu. Hakikisha huyo binti unamlinda kwa nguvu yoyote ile wakati tunazichukua damu kwa ajili ya kuchanganya na mambo fulani fulani kutokea kwa huyo mke wako wa kiume. Nasema lazima uwe kiumbe mwingine kabisa wa kuweza kupambana na hawa binadamu wanaojaribu kuchezea moto. Sauti ile kutokea ndani ya msitu iliweza kusikiwa kwa utulivu kabisa na masikio yote mawili ya Mzee Kobe. Kobe aliacha tabasamu. Ni wazi alikuwa ameyatega mawasiliano yote kutoka ndani ya msitu ule, na kila kilichokuwa kikiongelewa basi alikuwa anasikia. Sawa kiongozi. Mungurumo pamoja na mvumo wa upepo vilidumu katika masikio yake kwa dakika kadhaa kabla ya ukimya kutawala. Kukawa kimya kabisa ndani ya masikio yake. Ruben, Mzee Kobe aliita vile. Naam. Fumbua macho yako. Ruben alifumbua macho yake, akakutanisha macho yake pamoja na macho ya Mzee Kobe. Unamkumbuka yule binti uliyelala naye? Akamtupia swali kwa akiwa anamtazama usoni. Ruben akatikisa kichwa kukubali. Usiku wa leo inabidi uende ukalale naye tena. Lakini akanyamaza kidogo akiwa anaangaza upande wake wa kulia. Akanyakua kikombe cha njano kilichotulia juu ya ardhi, akakipeleka kinywani mwake na kisha kuonekana akiwa anafakamia kinywaji kilicho ndani yake. Na baada ya kuhakikisha amekimaliza kinywaji kile, alikitoa chini kikombe kile kwa akiwa anakunja uso wake na kisha kumtazama Ruben. Akaendelea kuzungumza mara baada ya uchungu ule wa kile kinywaji kuisha. Lakini yule binti leo atakuwa kwenye mzunguko wake wa mwezi. Atagomesha kidogo hadi kiasi cha wewe kufikia kukata tamaa. Lakini usikate tamaa. Hakikisha kwamba unamwingilia kwa nguvu zote. Na ukitoka hapo usioge wala kujifuta damu na uchafu utakaotoka nao. Hiyo ndio itakuwa ni kinga yako wewe kuingia kwenye chumba kilicho na walinzi wengi wanaolinda hazina itakayobadilisha kabisa maisha yako. Baada ya kauli ile, Ndipo Ruben alianza kumkumbuka yule babu aliyekuwa anamtokea zaidi ya mara moja alipokuwa njiani. Na pale ndipo alipopata mwanga, inawezekana babu yule ndio huyo aliyekuwa mbele yake akiwa anampatia maagizo wakati ule. Lakini ilikuwa ni kwa nini babu huyo amchague yeye na si mwingine? Na alijuaje kama yeye alikuwa anaenda huko wakati hawakukutana kabla wakaambizana? Hayo ndiyo yalikuwa ni maswali yaliyobaki kuumiza kichwa cha Ruben bila kujua kwamba babu huyo alikuwa ni mchawi wa wachawi, mchawi wa kuogopeka sana. Viongozi wengi waliokuwa wanahitaji uongozi wa nchi, udiwani na hata ubunge pia, walikuwa wakimtumia babu yule walikuwa wanamtumia babu huyo kujipatia vyeo hivyo. Na kihistoria inasemekana kwamba mzee huyo alishawahi kufuturisha watu saa 7 mchana ya mwezi wa Ramadhani, na ilikuwa ni baada ya kulizamisha jua ghafla na kuleta usiku alioambatana na mbaramwezi kung'aa hewani. Stori zinasemekana kwamba aliyafanya hayo yote ilikuwa ni baada ya wanakijiji wenzake kumshutumu kwamba yeye ni kafiri kisa hafungi na wala haachi ushirikina wake ndani ya mwezi ule. Akaona isiwe tabu, akalizamisha jua mchana na baada ya watu kufuturu akalirejesha tena. Alikuwa ni mtu hatari sana mzee Kobe. Mzee Kobe alikuwa ni mtu hatari sana. Alikuwa hana ndugu. Wote alikuwa ameshawaua ili kusudi aimarike vizuri katika taaluma yake hiyo. Alikuwa ameisomea kwenye vitabu vya kale kupitia masimulizi ya mtu hatari aliyetambulika kwa jina. Wote alikuwa ameshaua ili kusudi aimarike katika taaluma yake aliyokuwa ameisomea kwenye vitabu vya kale kupitia masimulizi ya mtu hatari aliyekuwa anatambulika kwa jina la Kisisina. Huyo ndio Bwana Kobe, ndio Mzee Kobe. Na safari hii alidhamiria sana kuipata hazina ambayo kupitia ujuzi wake alikuwa anajua ni wapi ilipo. Alijua fika baada ya kuipata hiyo hazina inayopatikana katika mji unaoongozwa na majini, basi anaweza kuiendesha dunia vile alivyokuwa anataka. Na alikuwa amesahau kabisa kwamba kulikuwa na Mungu ambaye hawezi kupangiwa jambo. Lakini kumwingilia mwanamke akiwa katika mzunguko wake si hatari kiafya mzee? Ruben alijikuta akiwa anauliza huku akiwa anamtazama mzee Kobe aliyekuwa bado tu hajamzoea. Kobe alimtazama Ruben kwa macho aliyoashiria dharau kabla ya kumdodosha swali. Kwani kuna kitu ambacho pesa inashindwa kukitibu? Ruben akatikisa kichwa kukataa. Sasa je, wasiwasi wako ni nini? Ukifanikiwa kufanya hivyo ni tayari nafasi kuitwa hiyo hazina ipo kwetu. Sasa uone kwamba utakuwa ni tajiri mkubwa ambaye utaweza kutibu ugonjwa wote utakaokuwa unakusumbua. Ruben akajikuta akiwa na tabasamu huko tayari akiwa anahisi ndoto ile ya kuwa tajiri mkubwa mwenye kumiliki vitu vingi vya thamani ikiwa inaenda kutimia. Lakini ghafla akakatisha tabasamu hilo mara baada ya swali moja kujikita katika ubongo wake. Vipi mzee Kobe aliweza kuona hali ile? Vipi? Mbona umebadilika ghafla? Akamwachia swali hilo akiwa anamtazama. Hivi na yule binti ni binadamu wa kawaida kweli au naye ni jini? Akajikuta akiwa analiachia swali hilo ambalo lilikuwa likimuumiza sana ubongo wake. Mzee Kobe aliachia tabasamu mara baada ya swali hilo kabla ya kuanza kuzungumza. Nikikwambia kwamba yule binti sio binadamu mtafanyaje? Mzee Kobe alizungumza vile huku akiwa anaendeleza tu tabasamu hilo lililokuwa limejengeka usoni mwake. Ruben alibaki akiwa anamtazama tu Mzee Kobe bila kumjibu chochote, na huku katika moyo wake kwa mbali alikuwa anaanza kusikia mapigo ya moyo yakienda mbio. Sina kuuliza ama? Mzee Kobe alimuhimiza Ruben kupata jibu lake. Mimi nilikuwa nahitaji tu kufahamu mzee. Ruben alijibu vile huku joto la hofu likiendelea kumpanda tu katika mwili wake. Mzee Kobe akajikuta akiwa anaachia tabasamu. Yule sio binadamu. Mungurumo wa tumbo la woga likampitia Ruben na kutoa sauti kuu iliyopokelewa na masikio ya Mzee Kobe. Mzee Kobe akaendelea kuzungumza na huku safari yake wanaliondoa ile tabasamu alilokuwa amelitengeneza hapo awali. Ni kweli kwamba yule ni jini na aliletwa kwa ajili ya kukudhuru, lakini bahati ilikuwa kwako mara baada ya mimi kuzipata taarifa kwamba kuna kiumbe yuko katika mji huu kwa ajili ya kutafuta utajiri kupitia msitu wa Gwizuru. Nimeondoa makali ambayo yangeweza kukuharibu siku ya kwanza tu kukuona. Kama unakumbuka, hata hoteli uliofikia siku ya kwanza kabisa kuja katika mji huu ilikuwa ni hoteli yao, na kulikuwa na watu wanajadili kuhusu kukuangamiza usiku ule ule. Ponia yako wewe ni mimi kuwahi kusikia kuhusu taarifa zako. Nywele za Ruben zilianza kusisimka mara baada ya kuzipokea taarifa zile.
Akajikuta akiwa anaongeza woga maradufu, hasa alipokumbuka tukio la usiku ndani ya ile gesti, watu wakiwa wanajadiliana kuhusu yeye. Sasa mzee, itawezekana vipi nirejee tena kwa jini kulala naye, na tena akiwa katika siku zake za hedhi? Na itawezekana vipi kumlazimisha jini kumwingilia pasipo matakwa yake? Mzee Kobe aliachia tabasamu, akajinyanyua pale chini alipokuwa ameketi na kisha kusimama. Akajinyosha na kukiendea kisturi kilichokuwa karibu na godoro ambalo lilikuwa limesimamishwa ukutani. Akakichukua na kisha kurejea nacho pale ambapo alikuwa ameketi awali. Akakikalia kile kisturi. Hivi kijana, unanichukuliaje mimi? Unanichukulia kwamba mimi naweza kupanga kitu ambacho sina uwezo nacho? Akamwachia Ruben swali hilo huku akiwa anamtazama kwa macho yake yaliyojaa ukali. Ruben akamtazama Kobe kwa uoga. Alikuwa anafikiri inawezekana amemkasirisha nini. Mzee Kobe akapoa na kuyafanya macho yake yawe rafiki kwa Ruben. Wewe usiwe na wasiwasi wowote ule. Wewe usiwe na wasiwasi, wewe usiwe na wasiwasi wowote ule. Kila kitu kitaenda sawa. Kama ilivyowezekana kwa mara ya kwanza wewe kulala naye, basi hata mara hii pia itawezekana. Mzee Kobe alizungumza vile huku akiwa analiachia tabasamu hafifu. Huyo mzee atakuwa na nia gani na mimi? Inawezekana ni kweli anataka tukachukua huo utajiri au ni mbinu tu ya kuniondosha duniani? Kwa ya kwanza tuone. Ruben akajisemea vile kimoyoni huku akiwa anapokea maagizo yale kutoka kwa mzee Kobe, na huku na kuwa na namna zaidi ya kuyakubali tu. Baadaye usiku, kama alivyokuwa ameagizwa, basi mida ya saa 2 usiku Ruben alianza safari kuelekea nyumbani kwa Rehema. Hakuiacha kamera yake, alibeba kwa kuitumbukiza ndani ya mfuko, na wakati akiwa anaelekea kule aliamua kukatiza magengeni. Huko alikutana na kitu ambacho kilimshangaza sana. Ilikuwa ni gari yake aliyokuwa ameiacha mara baada ya kushambuliwa na wananchi wenye hasira kali. Aliikuta ikiwa inatambaliwa na wadudu aina ya siafu. Walikuwa ni wengi kiasi cha kufanya gari hiyo isitambulike kabisa zaidi ya kuonekana muundo wake tu. Aliganda tu akiwa anaitazama gari ile ambayo ilikuwa inamstaajabisha sana. Akaanza kuzipiga hatua kusogea karibu na gari ile. Alipoyatazama macho yake pembeni, aliona watu waliokuwa magengeni hapo wakiwa busy tu na shughuli zao pasipo yeyote kumtazama yeye. Akalifikia gari lake. Na wasiafu mbona wengi kiasi hiki? Akajisemea vile huku akiwa anahangaika kuichomoa kamera ndani ya mfuko. Alifanikiwa kuishikilia katika mikono yake. Hakupoteza muda, alianza kuchukua picha ya tukio hilo. Akaishusha kamera ile na kisha kuanza kuwatazama wadudu waliokuwa wakitembea tembea na kupishana huku na kule. Akanyanyua mkono wake ulioshikilia ile kamera na kuanza kuupeleka karibu na wale wadudu kwa ajili ya kuwagusa. Akiwa tayari kabisa kashaufikisha mkono wake karibu na viumbe wale hatua chache kuwagusa. Alishtukia akiwa anavamiwa na kutolewa mkono ule kwa nguvu. Alipotazama ni nani aliyekuwa amemvamia, ndipo alipogundua kwamba alikuwa ni mzee Kobe. Akabaki tu ameduaa akiwa anajiuliza ni kwa nini alikuwa amefanywa kama vile. Lakini wakati akiwa bado yupo kwenye mduanzo ule, ndipo alipoyatupia macho yake kwenye gari. Aliyatoa macho kwa mshangao, hakuamini kabisa kile ambacho alikuwa anakiona kupitia macho yake muda ule. Na kukuwa tena na wale wadudu. Ile gari ilikuwa imechakaa yote na kuwa kama iliwekwa mahali pale miaka mingi sana iliyopita nyuma. Una bahati sana kijana. Sasa hivi ungebadilika na kuwa na muonekano kama huo unaoonekana kwenye gari yako. Usifanye jambo lolote ambalo unaliona geni kwako mpaka pale utakapopokea amri yoyote kutoka kwangu. Alipokea maagizo yale kutoka kwa mzee Kobe aliyopotea mara baada ya kuzungumza vile. Ruben akashtukia tu akiwa anamtafuta tafuta mzee yule ni wapi alipokuwa ameelekea, lakini hakuweza kabisa kumuona tena. Akaziendeleza hatua zake kuondoka katika eneo hilo akiwa anauchapa mguu wake. Japo hakuwa anakumbuka vyema, lakini alifanikiwa kufika katika nyumba ambayo aliitumia kwa usiku mmoja tu kulala. Kulikuwa kumetulia pasipo kusikika aina yoyote ile ya kelele zaidi ya wadudu wa kwenye majani. Giza ndio sifa iliyokuwa imeakisi mji ule. Hakukuwa na mwanga wa aina yoyote ile. Akaufikia mlango wa nyumba ile na kisha kuanza kugonga huku akiwa anatazama huku na kule. Alipoona kimya, akanyanyua mkono wake aliokuwa ameukunjisha vidole vyake viwili na kuanza kugonga tena, lakini kimya. Akajaribu kusukuma mlango ule, na kwa kuwa alikuwa hajajiandaa akajikuta akiwa anapita nao, lakini akajizuia asianguke. Aliingia ndani mle ambamo alikutana na giza nene sana.
Alianza kupapasa papasa mikono yake ukutani huku akiwa anazipiga hatua za taratibu kusonga mbele. Kelele pekee alizokuwa anazisikia ndani mle zilikuwa ni kelele za mapigo yake ya moyo yaliyokuwa yanadundia katika masikio yake. Rehema, Ruben alianza kumuita Rehema huku sauti yake ikiwa inajirudia kwa mwangwi. Rehema, akarudia tena kuita, lakini kimya. Akazidi kusonga mbele huku akiwa anatetemeka na jasho likimjaa katika mwili wake na kuchuruzika chini kama maji. Akafikia hatua hata kule nyuma alipotoka akawa hapaoni, na wala anapoenda pia alikuwa hapaoni. Jamani, ni kitu gani tena hiki? Au mzee ni mmoja wapo na amenileta kwenye mji ambao anaweza kuniua kiurahisi? Maswali mazito yaliyotumwa na nguvu ya uoga yalitapakaa ndani ya moyo wake. Yalikuwa yanamsumbua sana pasipo jibu lolote kupatikana. Ghafla akasikia sauti kama kuna bakuli ya bati imeangushwa sakafuni. Akatulia kusikilizia huku moyo wake ukizidi kudunda kwa kasi sana. Mara akasikia sauti inazungumza. Nyi watoto washenzi sana nyinyi. Simuwashe taa, mnakulaje gizani sasa? Ona sasa mmedodosha grasi. Na mna bahati sana, ni grasi ya bati. Ingekuwa ni ya chupa baba yenu angelipa. Sauti ile iliyotoka kwa kugombeza iliyachanganya sana masikio ya Ruben aliyeganda kuisikiliza tu kwa akiwa anajiuliza kumbe kulikuwa na familia mle ndani. Ghafla akajikuta kamera aliyokuwa ameishikilia mkononi mwake ikianguka chini kutokana na hofu iliyokuwa imejaa katika moyo wake. Akainama chini na kisha kuitafuta kamera ile iliyokuwa imedondoka muda si mrefu, lakini hakuna chochote alichokuwa ameambulia. Wakati akiwa anaendelea kufanya vile, mara akasikia vishindo vya miguu ya watu wakipita katika eneo hilo, na tena ilionyesha kabisa vilikuwa ni vishindo vya zaidi ya mtu mmoja. Akabaki tu amechuchumaa pale chini, jasho likimtoka kwa kasi na kutiririka sehemu mbalimbali za mwili wake. Kwani ameingia nani humu? Mbona kama nasikia harufu ya kiumbe ambacho sio sisi? Sauti ya kiume iliyohoji kwa mkazo ilipenya katika masikio ya Ruben akiwa bado yuko pale pale chini akitafuta kamera yake. Na kitu kingine cha ajabu alichokutana nacho ilikuwa ni kugusa sakafu yenye marumaru kwa mkono wake kipindi anaitafuta kamera ile. Alikumbuka vyema nyumba ile mara ya kwanza kufika pale, hakukutana hata na sakafu ya saruji. Sasa iweje leo anakutana na sakafu ya marumaru? Hofu ikazidi kumvaa Ruben. Sauti nyingine ya kike ikapenya katika masikio yake mara baada ya ile awali kuachia swali. Ni yule kijana wa binti yako, nadhani ndio atakuwa anafika. Maana hata mimi hiyo harufu nilisikia siku ile ya kwanza alipokuja naye. Ruben alishtuka sana mara baada ya kauli ile. Kauli ile ya pili ilibaki tu ikiwa inajirudia rudia kichwani mwake. Ina maana kwamba ile siku ya kwanza nilipokuja humu ndani pia kulikuwa na watu wengi zaidi ya Rehema. Akawa anajiuliza maswali yasiyokuwa na majibu wakati akiwa anaendelea kusikiliza tu maongezi hayo. Hivyo huwa anafuata kitu gani hapa? Swali jingine kwa yule mtu wa kwanza likasikika tena. Utamweza binti yako wewe? Yeye ni zoazoa tu. Zoazoa yake ndio kakuletea viumbe visivyo na asili yetu. Unamaanisha kwamba ni mpenzi wake, si ndio? Ndio. Pumbavu sana. Yaani unamwacha mpaka naingia humo ndani? Yuko wapi binti? Baba Mshirifu, mwache bwana, mtoto saizi amelala. Utaongea naye asubuhi. Na huyo kinyago wake yuko wapi? Naomba nisimuone hapa baada ya kauli hii. Sauti ya kudondoka tena kwa bakuli ya bati ikasikika. Na nyinyi nendeni mkalale huko. Mnadorosha dorosha vyombo tu hapa. Ile sauti iliendelea kuzungumza vile kwa ukali. Ruben akajistukia tu akiwa anaguna kwa sauti. Nani ameguna? Mnanigunia mimi napozungumza, si ndio? Sauti tena ya ukali ikauliza vile mara baada ya mguno ule wa Ruben. Hapana baba, sio mimi. Nendeni mkalale. Ruben huku akiwa anatetemeka akajinua pale chini alipokuwa amechuchumaa, akageuza nyuma huku akiwa na mbamba kwenye ukuta kwa ajili ya kurejea nyuma alipokuwa ametoka. Wakati akiwa anahangaika kwa mbamba na ukuta, akashtuka na kisha kujitoa katika ule mkono uliokuwa umemgusa. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ya 9. Mimi naitwa Felix Mwenda.